Kusema ule kweli, mimi naungana na Guzbert. Bora alivyolichoma hilo gari, hata kama ni benzi. Kuna vitu vingine ukipokea kwa mtu hulali masemango. Yaani katika maisha yake asingekaa endesha hilo gari kwa amani, kwa sababu kila naye liona hili ndio aliyopewa na fulani. Cha kwanza. Cha pili, huwezi jua usiku ilikuwaje. Huwezi jua. Huwezi jua. Gari gani unakaa na gari tangu umepokea zawadi mtu usikiki tena. Huna cha maana unachokifanya. Sio wewe tu unayolalamika. Mwingine mwenzake yule alipokea gari, nusu limtoe roho. Nusu limtoe roho. Alichome tu bwana. Lichome tu, kwa sababu kuna vitu vingine kuvikataa lazima uvikatae kwa namna hiyo. Huwezi ukasema ukipendi kitu afu umeking'ang'ania, bora ukikatae kwa namna hiyo. Hiyo ndio namna pekee ya kuonesha kwamba sitaki kuendelea ama kushirikiana na hichi kitu. Exactly. So mimi namuelewa. Watu hawalali usiku. Watu wanapitia mambo mengi usiku kwa sababu tu ya vitu tunavyopokea pokea kwa watu, especially inapokuja kwenye neno nabii. Hii neno hili bora ulivyolichoma, Mungu atakupa la kwako. Kwani ulivyokuwa na hali ya kipindi kile ulikuwa ufiki unapoenda? Hata kama utaendesha ST la kwako, hata kama utaendesha sijui Vitz ya kwako, maadamu unafika unapoenda, wakiita watu wana magari na wewe unatoka unasimama. Hamna kitu kinachoweza kusimama kwa nafasi ya amani. Zawadi gani mtu unakuwa na zawadi gani? Zawadi huna maendeleo, zawadi huna amani. Zawadi huna amani. Alichome tu bwana. Mungu atakubariki. Umeonyesha moyo wa kishujaa. Achana na hawa wanaoongea ongea wenye midomo mikubwa hawa. Oh, sijui mara nitakulaani, unamlaani nani? Mnajua alichokuwa anapitia. Mwacheni alichome. Sasa rudi kwenye madhabahu yako ya Yesu, mtumikie Mungu wako sasa. Umeshajifunza manabii sio watu. Sio watu. Mtumikie Yesu sasa.